Wadogo wanadondoa pojo. Yo, mambo vipi? I'm your boy Mr. Plug na unatazama Uhondo Hub ndani ya Shanzu TV. So pia wewe wameachilia another hit, another banger. Over the weeks wamekuwa wakitupatia banger after banger. Lastly wametupatia mbele yao, but due to some reasons we were not able to react to the video. So wacha tu react kwa hii video yao ya pojo. Wacha tusikie wanasema nini. So let's go.
Haha, nigga.
Pojo baby.
Eh, naona madogo wako mataksini kinoma noma. Yaani kama tu ni madogo wa mambo yo pull up yo wanashoot video, so tunaona the whole hood, the whole Shanzu imekuja, wamemobilize the whole streets. Ya hawa ni kirende kweli.
Hey, yo, Benjamin. Watoto wadogo wanadondoa pojo, pojo. Watoto wadogo wanadondoa pojo. Kumacho
Cheki hawa madogo ni makomedia, yani style yao ni tofauti ukicompare na style ya other rappers hapa Mombasani sana sana. Ukiangalia the new wave, the new Mombasa hip hop, yani ukiangalia karibu marapa wote wako na the same style, the same inspiration, the same motivation, lakini hawa madogo ukiangalia style yao ni tofauti. Yani inamaanisha hawa madogo hata after this wave, obviously wave itaisha kama venye kina Gengetone, kina Arbantone ikishaisha hawa pia yani they will last, watabaki sana. Hawa depend wave, style yao iko tofauti sana.
Amefungua amekodoa kodo, yani kipata chakula na dokoa doko, kipata wapoa na kojoa kojo sana. Taka mashangazi sitaki kunuka mkojo, afusa mimi sina kazi, mimi nataka mchongo, afusa hatuna kazi, si tunasaka mchongo.
Sanji ni pesa fast kageni alafu clean that toto Shanzu fuli mali kilo nusu maroborobo bidi niwe pedi mana sezi deal na rosto mimi najua
Oh, so hapa naelewa, nasema ilibidi niwe pedi cause siwezi deal na rosto. Sasa kumaanisha pojo ni mashada. Pojo ni zaza.
wandenta ready so inabidi niongeze mo.
Mafanikio anaweza fanya uonekane mnoko, maisha yanabadilika, mi siwezi kwa before
Du, naona mipweke man.
kidogo nachopata, so najua na share na mabose sawa I'm coming from na pyo endo logo.
Yeah. Na muda wa kungoja na ningoja
Unaona kwa hiyo akwambia hana muda wa kungoja ya mgoja familia ya mgoja.
family.
Alafu pia kwa video pia kuna mantha na mtoto ametulia hapo just to represent what he is saying, according to the director mamwesha no, unatulia na muta na kakidi just to echo the message.
Siwezi kubali kukosa kwenye njia, nina nia nasaka maokoto na sichokizingatia.
Watoto wadogo wanadondoa pojo, pojo. Watoto wadogo wanadondoa pojo, kumacho amefungua amekodoa kodo, yani kipata chakula na dokoa doko, kipata wapoa na kojoa kojo sana. Taka mashangazi sitaki kunuka mkojo, afusa mimi sina kazi, mimi nataka mchongo, afusa hatuna kazi, si tunasaka mchongo.
Mpacha ukucha punda hiao.
Sasa Pepperman mwenyewe hapa sijui alikuwa anataka kuongea Kichina ama nini, hatukuelewa, we fail to understand.
Kama ncha ukucha watembezee hao.
Wala hiyo kuonyesha kama ni cha ukucha watembezee hao. So unaona hapa Zanji Lil Zanji yamtembezea cha ukucha ni kipenga hiki kile ki blunt kidogo chenye umekichoma mpaka kimebaki ukucha. Sasa hiyo kuonyesha mimi siwezi choma ukucha. Sasa muonyesha kama ni cha ukucha watembezee hao, mimi nachoma tu makumkum peke yake.
Hawatoki magetoni watoto nkula kwao. Nyumbani kuna noma mi ndo tegemeo.
Umoja ni nguvu, tengano noko, hauhitaji hata nguvu bwe kumdunga poko. Nakumbuka hizo days waliniona choko, na niseka boss chuna remi sitoki soko.
Sina jira sina mboka, nawezaje sa kutoka? Familia wananiona joka, naambia mambo atanyoka.
Sindo namba moko, wale chafu nongo, hatogopi.
Alafu wa Msobanks yapenda jaba sana. Unaona hapa ametulia taina taksini, shauli shapura man. But it is good for some creativity. Kuna interview fulani hapo kwa Shanzu TV, you have to check that interview. Waliulizwa why they use jaba sana, wakasema it's for creativity, ukichana inakupatia More creativity.
Bongo sote takula udongo. Watoto wadogo wanadondoa pojo pojo, watoto wadogo wanadondoa pojo, kumacho amefungua ameakodoa kodo, yani kipata chakula na dokoa doko, kipata wapoa na kojoa kojo sana, taka mashangazi sitaki kunuka mkojo, afusa mimi sina kazi, mimi nataka mchongo, afusa.
Unaona tu venye yani gang ime pull up, yani mayouth wame pull up, yani inaonyesha tu love for POA. Yani POA ni kama mamesaya wa Shanzu. Nikisema mesaya namaanisha ni wamekuja kusave the music industry ya Shanzu, because if you look recently, yani hizo siku zenye zimepita, Shanzu haijakuwa ikifanya vizuri kwenye music sana sana, but since POA came, hata album yao yenyewe inaitwa Since We Came, and since they came wame change game. At least now Shanzu we are represented. This is so good. That's why they're getting so much love from the youth, from the streets. Hadi unaona watoto wadogo pia wana pull up just to be on the video, just to support this. This is so good for POA Kirende.
Tuna kazi, si tunasaka mchongo.
Benjamin. Hey Benjamin. Hey Benjamin.
Yani wanaimba ni kama ni anthem ya POA Kirende.
Eyo Benja.
Hey Benjamin. Hey Benjamin. Hey Benjamin.
People of Alhamdulillah, yeah, since we came, yeah, this is the album. Yeah, so we are really waiting for the album. Tunaingoja sana hata kushinda hiyo ya Drake na Kendrick Lamar. So yeah, this is a good video. 10 over 10, mi na rate 9. This is a very good video chopped by Nofesi himself. Yeah, the manager of 42BJ, which is another gang yenye wanafanya vizuri pia kutoka Shanzu. So I'm your boy Mr. Plug, and I'll be reacting to some more shit, sana sana hip hop, sana sana kutoka Shanzu. Make Shanzu a better place, yo. Subscribe, nigga.